Licha ya kushirikisha kwaya mbalimbali kutoka mikoa ya Dodoma, Mwanza, Singida na wenyeji Tabora, kongamano la siku tatu la vijana lililofanyika katika kanisa la Moravian mjini Tabora limetumika pia kutoa mafunzo ya uchumi kwa vijana.
Kwa ajili ya kuwasaidia na hasa katika mambo ya kuinua uchumi.
Unakuta mtu kashabuni kutengeneza ubuyu kwa mfano wa kashata wa mbegu, na sie ndo tukabezi sana huko. Tunatakiwa tuwe wabunifu.
Unakuta watu wanatengeneza sabuni labda anaweka kwenye makopo tu ya kawaida ya maji, lakini badala ya hivyo, ili kupandisha kitu thamani, inatakiwa tuweke kwenye vifungashio vizuri, uweke na lebo pia, itakuwa at least bidhaa imepandishwa thamani, tofauti na vile mtu anachukua labda sabuni anaweka kwenye chupa ya plastiki.
Nawashauri vijana wafanye kazi na kwa utiifu. Ukiajiriwa sehemu, fanya kazi kwa kutii kile ambacho umeelekezwa ili uweze kujipatia kipato na mambo mengine yaweze kuendelea.
Pia katika kongamano hilo vijana wamehimizwa kujiepusha na tamaa ya maisha.
Yaani tamaa ndo chanzo cha kuharibikiwa maisha, iwe kwa kijana hata mzee. Kwa hiyo nawaasa vijana watulie, wasiwe na tamaa, wasubiri kila jambo lina wakati wake.
Aidha, kupitia kongamano hilo viongozi wa madhehebu ya dini, wazazi na walezi wamewataka vijana kutumia nguvu zao katika ujenzi wa uchumi wa nchi, kuzilinda rasilimali za nchi na tunu zake.
Naambiwa kwamba tufanye kazi, tujibidishe, lakini tuwe wabunifu. Tunapojitegemea sisi wenyewe, tunaweza tukasimama sisi wenyewe na hatutakuwa na manyanyaso na hatutategemea misaada mbalimbali kutoka nje.
Tutumike wakati wote tunapohitajika, iwe usiku iwe mchana. Kila iitwapo leo tuone kwamba sisi tuna jukumu kubwa katika nchi hii. Nchi yetu ya Tanzania iko kwenye mabega yetu.
Yeye ukumbuke Nyerere wakati huo alikuwa anapigana akiwa kijana. Sasa sisi kama vijana pia tufuate nyayo za wazee wetu ili nchi iendelee kuwa na amani.
Mimi ningewaasa vijana kwamba kwa nguvu walizopewa na Mungu katika umri huu ni vema wakazitumia katika kuitumikia taifa lao na kuitumikia jamii kwa ujumla.
Yakitokea machafuko, mapigano, watu wataishia kupata hofu, kukimbia huku na huku, lakini kama kuna amani katika nchi, mtu atajitafutia kipato chake kilicho halali kwa kufanya kazi mbalimbali.
Kutoka Tabora, mimi ni Doto Elias wa TBC.